Bismillahirrahmanirrahim. Namshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kupata nafasi hii tena kuongea na waandishi kuhusiana na jambo ambalo nilishazungumza kabla ya wiki 3. Mimi naitwa Azim Dewji. Kabla ya wiki 3 niliongea kwenye ofisi ya BAKWATA mbele ya Rais Mwinyi kwamba mwezi Ramadhani unakuja na sisi Waislamu tunatakiwa tusiwe tunaongeza bei ya vyakula. Maanake tunapoongeza bei ya vyakula tunaleta shida kwa wananchi wenzetu. Kwa hiyo nikaona bei zikapanda na bado kukawa na shida. Sasa mimi kwa utafiti wangu niliofanya nikapata maharage kutoka Songea. Kuna rafiki yangu pale anaitwa Hussein Dala, akaniambia atanitafutia maharage, kwa hiyo akanitafutia maharage. Nimefika hapa mpaka shilingi 2400, 2500. Sasa mimi nimeamua, najua kwamba maharage nauza shilingi 3500, sehemu nyingine mpaka 4000 kwa kilo moja, lakini nimeamua kuwasaidia Watanzania wenzangu. Tutakuwa tunauza kwenye stesheni hii maharage kwa shilingi 2800. Na kwa 2800 sio kama natoa sadaka, sitoi sadaka hata senti 5. Kwenye 2800 kuna faida bado ya shilingi 200 kwa kila kilo. Sasa nataka niwafahamishe wafanyabiashara hii, kwanza ieleweke, sio biashara yangu. Mimi nataka kuwajaribu kuwaambia wafanyabiashara wengine kwamba wanaweza wakauza maharage kwa shilingi 2800 au 3000 na bado wakapata faida kubwa. Kwa hiyo tutakuwa tunauza maharage kwa shilingi 2800 na vile vile tutakuwa tunauza sukari kwa shilingi 2800 kwa kilo. Saa nyingine sisi tunataka kulangua bei ifike mpaka shilingi 4000 wakati inawezekana kuuzwa hata kwa shilingi 3000. Baadaye inaonekana kwamba maisha yamekuwa ghali, rais huyu amekuja ametufanyia maisha ghali, lakini si kweli. Sisi wenyewe tamaa zetu ndio zinatufanya tuwe tunalangua. Naamini kabisa kwenye Ukristo tunapoambiwa kwamba muangalie jirani yako, au kwenye Muislamu unapoambiwa muangalie kwanza jirani yako, hawana maana ya kusema muangalie. Maana yake uhakikishe kwamba amelala kwa kushiba, sio amelala kwa njaa, ndio maana yake. Sasa sisi vile vile wafanya biashara tujue kwamba mtu yote analala kwa njaa kwa ajili bei ni kubwa, basi wewe ndio unayebeba dhambi. Tusiwe tunabeba dhambi, tujaribu kuchuma neema za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nikaamua tufanye hivyo. Kwa hiyo Mungu akijalia kwamba sio tu mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Ramadhani ukisha, inshallah tutaendelea kwa miezi 3 ijayo ili Watanzania wafaidike, na Watanzania wakifaidika basi ni furaha kwa wote. Sasa naelewa wazi kabisa kwamba kufanya hiyo kutakuwa na watu watakuja na maswala na hoja tofauti tofauti, lakini ukweli ni kwamba mtu yote anapofanya jambo zuri, basi kuna watu wengi wanampinga na watu wachache sana wanaunga mkono kwa yule ambaye anataka kufanya mambo mazuri. Kwa hiyo naelewa kwamba watakuja wengine watakuwa na maneno mbalimbali tofauti, lakini hiyo ni sehemu ya jamii, kwamba mwingine ana appreciate, mwingine anakuwa ana
Labda unawaambia nini sasa wale wafanyabiashara ambao wana tabia ya kupandisha bei ya bidhaa hasa kama hivyo ulivyosema maharage, sukari, hasa katika kipindi hiki cha Ramadhani?
Mimi nasema sio kipindi cha Ramadhani, hata siku za kawaida kwamba haitakiwi, lakini Watanzania waelewe kwamba mwezi wa Ramadhani unapofika, sio Tanzania tu kwamba bei zinapanda, ulimwenguni kote kwenye nchi za Kiislamu bei zinapanda. Kwa hapa sio kwamba ni hapa tu, kila pahala, lakini si sawa sawa. Mwezi wa Ramadhani hasa sio vizuri kuweza kupandisha bei na kuwakandamiza wananchi.
Lakini hata siku za kawaida haitakiwi kuwa na bei kubwa tofauti ya shilingi 1200 kwa kilo, ni hela nyingi sana. Na sisi tumeamua kwamba tutakuwa tunauza kilo tano tano, kilo 5 ya sukari na kilo 5 ya maharage. Hatutakuwa nauza kilo moja moja. Kwa hiyo kilo 5 ya sukari au kilo 5 ya maharage itakuwa shilingi 14,000. Tutaanza kuuza kuanzia leo mchana, kesho Jumapili mpaka hiyo miezi ambayo tutakapofunga baada ya miezi miwili mitatu. Na hii si baada ya miezi miwili mitatu sukari naye itakuwa imeshaanza kuzalishwa nchini, kwa hiyo bei itashuka chini. Na madhumuni yangu ni wazi kabisa, naomba tuangalie namna kuweza kuwasaidia Watanzania wenzetu ili waweze wakanunua hizo bidhaa adimu.
Napenda kushukuru serikali kwa kuona bidhaa zote ambazo zinahitajika kwa wananchi na kutumika katika mwezi huu wa Ramadhani zikiwa zipo sokoni. Hali kadhalika, cha zaidi ni kumshukuru ndugu yetu Azim Dewji kwa tukio alilolifanya hili la kuona kuuza sukari kwa bei elekezi, bei ambayo serikali imetaka kwa 2800 na maharage kwa 2400. Hii yote ni kutaka kuona jinsi gani wananchi wanapata huduma ile ambayo serikali inataka. Nimekuwa nikitembea kwenye maduka katika kata hii ya Kisutu na kata nyingine, sukari ni 3000, 3300 mpaka 3500. Ukienda Magomeni 4000. Kwa hiyo tuwaombe wananchi watumie fursa hii ya kuja kununua na kupata mahitaji yao kwa bei ambayo serikali imeona, na ndugu yetu Azim kwa moyo wake na kutokutaka faida kupita kiasi, kuweza kutengeneza faida ambayo itaweza kulipa wafanyakazi, kulipa umeme na kufata bei elekezi ya serikali. Kwa hiyo nipongeze sana serikali kwa kuona vitu vyote hivi, sukari, kipita kwenye masoko kuna sukari, vitu vyote mahitaji muhimu kwa mwezi wa Ramadhani vinapatikana, tende. Tumpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa kuona iko dhima na haja ya kuona ndugu zetu Waislamu na wale wasio Waislamu na ambao wako katika mwezi wa Kwaresma wanapata huduma zote za kijamii kwa bei ambayo iko pungufu na kulingana na hali halisi tulikuwa nayo wananchi, kuona tunapata huduma zote kwa ufasaha.
Kwanza nijitambulishe kwa majina, naitwa Jonas Turuka, mkazi wa Dar es Salaam. Napenda kuchukua fursa hii kusema nimshukuru mfanyabiashara ambaye ametambua na kuona thamani ya wananchi wenye kipato cha chini kwa kufuata maelekezo ya serikali kwa kufanya biashara zake kwa kufuata bei elekezi. Kwa sasa hivi wafanyabiashara wengi sana, serikali inatoa maelekezo kulingana na mtazamo wake, lakini namna wafanyabiashara wanavyoyapokea yale maelekezo nafikiri anashindwa kuyafanyia kazi. Kwa hiyo mimi nimshukuru sana, lakini naamini sio kwamba anafanya kwa sababu ya mifungo tu hii labda ya Kwaresma na mwezi mtukufu, lakini naamini kwamba itakuwa ni biashara endelevu. Lakini pia nimuombe katika jambo hili ambalo ameamua kulifanya kwa kutii maagizo ya serikali, kuzingatia sasa kwamba huduma hii anayoitoa iende moja kwa moja kwa wale wananchi wenye kipato cha chini, kwamba namna pakeji zake ambazo atakuwa akizifanya, vipimo vyake vya kuwauzia, basi ziende kwa watu wadogo wadogo, kwa sababu inaweza ikatokea walanguzi vile vile wakatumia fursa hii, mtu anachukua labda tani 20 30. Sasa sijajua kwenye hilo amejipangaje kudhibiti sasa kwenye uuzaji wake. Lakini pia kwa serikali nitoe rai, serikali inapokuwa inatoa maelekezo ya bei hizi, nafikiri inakuwa na mamlaka ya zile ambazo zinasimamia sasa zile bei elekezi. Nafikiri nao wajipange sawa sawa, kwa sababu kama huyu kaweza kufanya hivi, kumbe inawezekana. Ila sasa kwa sababu ya tamaa ya wafanyabiashara inakuwa ni shida kidogo. Kwa hiyo niombe serikali iweke nguvu kwenye wasimamizi wake, wafuatilie hizi bei, kama yeye anaweza kwa maana ndani ya hiyo bei anayofanya anaweza kupata faida. Kwa hiyo wasimamie vizuri hawa wafanyabiashara kupitia vyombo vyao wenyewe, waweze kupata hizo huduma tukazipata kwa bei ambazo zinatakiwa. Nafikiri yakuwa ni hayo.